Baba yetu uliye mbinguni, tunakutukuza na kuliinua jina lako. Leo tunaweka mbele wale wote ambao mioyo yao imepotoka na kuingia katika njia ya usaliti, udhalimu na kuumiza wale wanaowapenda. Baba, waguse na uwarejeshe. Ufalme wako uje, ufalme wa upendo, uaminifu na heshima uwe juu ya mahusiano yote. Umeumba upendo kuwa kitu kitakatifu. Urejeshe mamlaka yako katika mioyo iliyopotoka. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Tenda matakwa yako juu ya wanaume na wanawake wanaowadharau wenzi wao. Wasaidie waone makosa yao, wape neema ya kutubu na kubadilika. Wape pia wahanga nguvu za kusimama, uponyaji na thamani mpya. Utupe leo riziki yetu ya kila siku. Wape wanaoteseka faraja, nguvu na riziki ya mioyo isiyovunjika. Wape wanaosaliti riziki ya hekima, ili waone thamani ya kile wanachoharibu. Utusamehe makosa yetu. Tunakuomba wafundishe wote waliojeruhiwa kusamehe ili wapate amani, lakini bila kurudi katika maumivu ya mara kwa mara. Wasaidie pia waliofanya makosa kutafuta msamaha na kujirekebisha, kama nasi tunavyosamehe waliotukosea. Tunakuomba uziponye roho zilizojeruhiwa na kuzifundisha kusamehe bila kujidunisha, na uwaguse waliokosea waache kurudia matendo ya usaliti na udhalimu. Usitutie majaribuni. Linda familia na mahusiano dhidi ya vishawishi vya usaliti, tamaa, kiburi na roho ya dharau. Wape nguvu ya kukataa majaribu na kutafuta uaminifu. Lakini utuokoe na yule mwovu, tuokoe kutoka kwa uongo, usaliti, udhalilishaji na roho inayoangamiza mahusiano. Walinde wote walio dhaifu, wainue walioanguka na uwaponye walioumizwa kwa muda mrefu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Sote tuseme amen.